Alama ya subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mfuatiliaji wa Bongo One Media, karibu tena kwenye YouTube channel yetu, tukiendelea kuangazia habari ambazo zimejiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Nipende kukaribisha kwenye dawati yetu ya michezo, tukikuangazia matukio lakini pia na habari zote ambazo zina trend hapa Tanzania lakini pia na nje ya Tanzania. Anaitwa Haji Manara, msemaji wa Simba Sports Club. Asipoisema Yanga hawezi kulala wala siku yake haiwezi kwenda vizuri. Ameamua tena awasemee Yanga Sports Club kuhusiana na jezi zao lakini pia na mambo mengine kadha wa kadha akiwemo kocha. Ameposti caption fulani ambao unapita nayo moja kwa moja, lakini pia na yale yote ambayo ameyasema yanayohusiana na klabu ya Young Africa, lakini pia na kocha mpya wa Yanga Sports Club na kile ambacho kinaendelea mara baada ya kuvaa pensi. Lakini pia na mashabiki wa Yanga Sports Club hawajakaa kimya, wameamua wamdungusue. Mashabiki wa Yanga nao hawakagi kimya pale Haji Manara ambapo anataka kuihujumu klabu yao. Lakini pia nikukumbushe kwamba kama unaipenda klabu ya Young African, hakikisha umeweka maoni yako ya kutosha kwenye upande comment kwamba unaipenda klabu ya Young African kwa asilimia kadhaa. Weka like yako, lakini kama ndo kwa mara ya kwanza umetembelea YouTube channel yetu, hakikisha umelike, umesubscribe, lakini pia umecomment ya kitu kama hicho. Nitaomba nipite na posti, lakini pia na zile caption zake Haji Manara akizungumzia Yanga na jezi zao. Ukiwa kibonge ukavaa jezi ya Yanga ile Madagascar inakuwa mgongoni. Kwamba ukiwa kibonge ukivaa jezi ya Yanga ile Madagascar inakuwa mgongoni. Hayo ndo maneno ya Haji Manara. Lakini pia aliweka hiyo posti caption nyingine, anasema hivi: na yeyote aliyekalili Atlas atajua Ghana inakaa wapi. Mara baada ya hiyo posti tumeona comment zimekuwa ni nyingi sana, nitapitia baadhi ya comment ili ujue ambacho kinaendelea. Lakini pia Haji Manara amemzungumzia tena kocha wa Yanga akamfananisha na PL Liquid. Kama mnavyomfahamu mzee Konki mama nakufa. Lakini pia nianze nikusomee zile comment za wadau wakizungumzia hii post ya kwanza kwamba ukiwa bonge ukavaa jezi ya Yanga hii mpya basi Madagascar inageukia mgongoni. Wa kwanza anaitwa Lasi Daddy Dreadlock TZ anasema hivi: ila Haji kweli kazi yako ni kuwakela. Mama Naje yeye anasema hivi: unateseka sana wallahi, Yanga inakunyima usingizi, hata hivyo bila kuisemea Yanga chooni uende. Lakini pia Nomino wa Molo yeye anasema hivi: yani unalipwa na Simba alafu unafanya kazi Yanga. Sereke JR anasema hivi: Mudi kasema leo ukiposti tena maji ni uhai ni kwenu. Twahili Salum anasema hivi: eti Manara sawa na vile vijora vyenu, logo zishaanza kubanduka, we unafikiri ni ipi bora? Au sababu we ni Mwarabu wa nguluka basi unajikuta we si Mwafrika. Lakini pia comment ni nyingi, nimepitia baadhi. Haji Manara akuishia hapo, akaposti picha anamuonyesha kocha wa Yanga na juu ameeditiwa kichwa wameweka kichwa cha PL Liquid PL mzee wa mama na kufa. Jamani, mambo ni moto. Manara anajua kukelana kweli kweli. Akaiposti hiyo picha na ambayo imeeditiwa kwenye kichwa cha yule kocha Krimpoti kimetolewa, amewekewa kichwa cha PL Liquid na chini ameweka caption anasema hivi: sikuwa najua kuwa PL Liquid Konki Master naye ni shabiki wa utopolo. Pensi lake sio la nchi hii, zamani tulikuwa tunaita nyanyapuza. Hiyo ndio posti ya Haji Manara akizungumzia kocha kwamba kocha kavaa nyanyapuza. Hapa moja kwa moja akalenga kocha wa Yanga kwa sababu hiyo picha ni ya kocha wa Yanga na imeeditiwa kichwa tu kwamba kavaa nyanyapuza. Huku pia mara baada ya kuiposti hiyo issue comment tunakutana na moja ni ya huyu anamuita Mama Naje. Mama Naje yeye kama kawaida kumlalua Haji Manara mara baada ya kuisemea vibaya klabu yake ya Young Africa. Anasema hivi: Yanga ndio inakupa jeuri ya kuishi mjini, unakosaje sasa kuisemea Yanga? Lakini pia na mashabiki, lakini pia na wengine wadau wa Yanga hawakukaa kimya, nao wakarusha kombola mara baada ya kuposti picha ya zamani ya Haji Manara, msemaji wa Simba Sports Club, akiwa ameshikilia mic kama picha inavyoonekana, na chini wameweka caption wanasema hivi: hii ni Tanzania pekee akili ya mtu inapimwa kupitia akaunti yake Instagram. Ni Tanzania pekee akili ya mtu inapimwa kupitia akaunti yake ya Instagram. So kama una lopoka lopoka Instagram, basi hiyo ndo akili yako. Kwa hiyo Tanzania utamjua akili yake mtu yeyote mara baada ya kuposti vitu fulani kwenye akaunti yake Instagram. Je, kuhusiana na mambo haya utakuwa na maoni gani?